Mara kwa sherehe zetu za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nikasema nipite hapa tusimame tusalimiane. Na nimefurahi kuwaona watu ambao sijawaona wakiwa kazini. Naona kuna listi ya wakuu wangu wa wilaya hapa ambao hatukuwahi kuonana, leo nimewaona. Kwa maana hiyo, okay. Kwa maana hiyo mkuu wa mkoa, nikupe kwanza nafasi uongee, tumkaribishe mbunge wa jimbo hili, halafu na pamoja nami nimefuatana na mawaziri kadhaa. Mawaziri wangu wako wapi? Naomba mje huku. Kwa hiyo pamoja nami kuna mawaziri kadhaa ambao nao watapanda wasalimie, lakini nimemuona meneja mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu yetu Masanja Kadogosa, naye atapanda asalimie. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, tuendelee.
Lamadi safi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na uongozi wote wa mawaziri ambao wameambatana kwenye safari hii. Awali ya yote ni wasalimu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Simiyu wanayo furaha kubwa sana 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 kukuona siku ya leo salimia ukiwa unaelekea mkoani Mara kwa maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais umepita na pengine maombi ya wananchi hawa ni siku moja wawe na wewe kwa maana ya ziara, mimi kama mkuu wa mkoa nitakuwa sijawatendea haki nikisema kwamba hilo ni ombi lao la kwanza. Hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eneo hili la Lamadi ni eneo ambalo lina muda mrefu na ni sehemu ambayo iko bize sana kibiashara. Ombi lao maalum hapa kwao ni upatikanaji wa stendi. Wanaomba wapatiwe stendi. Tathmini inaonyesha kwamba kwa stendi ambayo ina kiwango inakwenda takriban bilioni 1 na milioni 600. Baada ya kuwasemea hayo machache, najua mbunge yupo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa yupo, lakini wanayo shukrani kubwa kwako Mheshimiwa Rais kwamba kwa takribani kipindi ambacho hakijafika mwaka mmoja, fedha za miradi ya maendeleo ambazo umezileta katika mkoa wa Simiyu ni zaidi ya shilingi bilioni 126. Wakazi wa mkoa wa Simiyu wanajua kwamba tunayo changamoto ya umeme, lakini serikali yako chini yako ndani ya muda mfupi usiofika mwaka mmoja tayari umesaini mikataba na kampuni mbili ya Sengerema na Stage International, mikataba miwili yenye thamani ya zaidi ya bilioni 60 na milioni 200. Fedha hizi zinakwenda kupeleka umeme kwenye vijiji 220 ambavyo mpaka sasa vijapata umeme. Wananchi wanaona wakandarasi na nguzo zinapita kila kona ya mkoa huu, ikiwa ni kielelezo cha kwamba kazi inaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Simiyu wanayo changamoto ya maji. Hata hivyo, miaka miwili iliyopita upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 40.5. Kufikia Juni mwaka jana upatikanaji wa maji ulifika asilimia 67.6. Leo tunazungumza upatikanaji wa maji wafika asilimia 73. Malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba kufika 2025 vijijini tupate maji asilimia 85 ni kielelezo kwamba kazi inatekelezeka na malengo yanafikika.
Zaidi kwenye maji, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa maji ndio kitu ambacho ni changamoto kwa binadamu wengi duniani. Zaidi kwenye maji, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako, ndani ya kipindi ambacho hakijafika mwaka mmoja, tayari umekubali mradi wa utoaji wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja mkoa wa Simiyu, mradi ambao utafika vijiji 240, mradi ambao una thamani ya zaidi ya euro milioni 179, zaidi ya bilioni 400. Mheshimiwa Rais, wanasema asiyeshukuru kwa kweli sijui tumuite jina gani, lakini uwepo wa mradi huo ambao mpaka sasa fidia imelipwa kwa maeneo ambayo mradi bomba hilo litapita lenye urefu wa kilomita 194 zimelipwa bilioni 1 milioni 555 mpaka sasa. Mheshimiwa Rais, yako mengi umeyafanya kwenye barabara, fedha ya barabara imeongezeka mara 4. Ndani ya muda mfupi zimekuja bilioni 11. Kwenye afya ndani ya muda mfupi zimekuja bilioni 19.9. Kujenga zahanati, vituo vya afya, kila kona ya mkoa huu wananchi wanaona kwamba kweli kuna changamoto ya maji, lakini wakandarasi wanaona kuna wakandarasi kampuni 26 zimesambaa mkoa mzima, kazi inaendelea kutatua tatizo la maji. Kuna wakandarasi 37 wamesambaa mkoa mzima, kazi inaonekana inaendelea kutatua tatizo la barabara vijijini. Mwisho, Mheshimiwa Rais, huu ni mkoa wa pamba kama ambavyo umepata kuona wakati unaingia. Mkoa wa Simiyu unazalisha pamba sasa 61% ya pamba yote ya Tanzania. Hongereni sana wananchi wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, uamuzi wako kutuletea madarasa 449 umefanya wakazi hawa wakati wa masika, badala ya kusumbuana na wakuu wa wilaya na mgambo kuchangishana fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, wametumia muda huo kushiriki kilimo cha pamba. Na tunakuahidi Mheshimiwa Rais wetu, kwenye msimu huu, kwa sababu ya msaada wako wa madarasa kwenye pamba, tunakwenda kuvunja rekodi pamba ya Simiyu. Mwisho kabisa, naomba niseme hili, Mheshimiwa Rais akipita ni vizuri tukasema. Mwisho kabisa, wakazi hawa wa mkoa wa Simiyu, Wanyantuzu, Wasukuma hawa kwenye rekodi ya uzalishaji wa pamba hai duniani, mkoa huu wa Simiyu umezalisha pamba nyingi ambayo ni organic cotton kuliko nchi ya Marekani. Nani kama Mama Samia? Nani kama rais wetu? Sisi Mheshimiwa Rais tunakutakia kila la heri. Sisi vijana wako, watendaji wako, watumishi wako, tuko tayari kutimiza majukumu ambayo unatuelekeza. Naomba niseme kazi iendelee. Asante sana.
Nakushukuru mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama mkoa, salimia. Alafu mheshimiwa mbunge ajitayarishe.
CCM oye! Ramadi safi! Mama Samia safi! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kupita Lamadi na kuweza kusimama kusalimia wanasimiyu. Tuna hamu sana ya ziara yako katika mkoa wa Simiyu. Ninaomba nifikishe wito wangu kwako. Leo hii unasalimia, tunakuomba urudi tena kwa ajili ya ziara. Mbali na hayo, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwenye fedha ambazo umetuletea kwenye maendeleo kwa mkoa wa Simiyu. Tumeona barabara zimefunguka, miradi ya maji tunayo, umeme umefika, changamoto kwa mkoa wa Simiyu zimepungua kwa 80%. CCM oye! Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa nilikuwa nakuomba, sisi tuna tatizo la tembo pamoja na viboko. Swala hili nimeshalifikisha kwenye wizara husika, lakini mpaka sasa hatua hazijachukuliwa na wananchi polini huko vijijini wanahangaika sana. Mheshimiwa Rais, Ninakuomba sana wizara husika, tumeshaiomba kuja kutatua tatizo hili, lakini mpaka sasa hawajafika. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Rais, wananchi wa Simiyu wanateseka sana, ninaomba msaada wako waje watutatulie hili tatizo, ni changamoto kubwa sana kwa wanasimiyu. Kwa kusema hayo machache, ninasema hongera sana mama, kazi iendelee. Wanasimiyu tunakupenda sana na karibu tena Simiyu. CCM oye!
CCM oye! Lamadi safi! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nianze kwa kukaribisha sana katika jimbo la Busega. Na hapa tuko moja ya kata 15 katika jimbo letu la Busega inayoitwa Lamadi. Tunakukaribisha sana, lakini kipekee wana Busega hawa wamenituma nije nikushukuru. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni tumepokea fedha bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya madarasa. Nikutaarifu kwamba watoto wote waliofaulu kwa selection zote ambazo zimefanyika katika mwezi wa kwanza wameripoti tarehe 17 mwezi wa kwanza na madarasa. Mheshimiwa Rais, kata hii tulipo imepata madarasa 25 sawa na milioni 500. Utakapokuwa unaenda Bunda pale mbele kuna shule imejengwa madarasa mazuri, sasa tumegeuza, tumepata sehemu ya kupiga picha kama pale Mlimani City. Mheshimiwa Rais, watu wa Busega tunakushukuru kutuongezea bajeti ya TARURA. Mwaka moja bajeti ilikuwa milioni 714. Tunavyoongea sasa 21 22 bajeti yetu imepanda kutoka milioni 714 mpaka bilioni 2 na milioni 214. Na sasa maeneo haya barabara zinatengenezwa vizuri, baadaye utakaporudi eneo hili litakuwa kama Vancouver. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ajili ya vituo vya afya tulivyopatiwa. Tunavyoongea sasa tayari ujenzi wa vituo vya afya vitatu unaendelea. Hapo Mkula tumepata milioni 400, kule Ngasama tumepata milioni 250 na kule Badugu tumepata milioni 500. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna cha kukulipa, tunakuombea mema kwa kazi zako kwa ajili ya Watanzania hawa. Siku hizi hapa Busega tumebadilisha msemo, badala ya kusema unaupiga mwingi, siku hizi tumebadilisha tunasema unaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Rais, ningepata nafasi ya kusema miradi uliofanya hapa, nafikiri nahitaji masaa mawili, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ajili ya mradi wa maji mkubwa pale Mkula. Tumeletewa fedha bilioni 2 na milioni 11. Mradi ule utakamilika hapo tarehe 28 mwezi wa pili. Ni imani yetu wananchi wa Mkula wataanza kupata maji na wanaendelea kuona kazi yako kubwa. Mheshimiwa Rais, nikisema kwa Kisukuma, fedha ulizotuletea sisi tunaziita mashitabarua, yani fedha hazihesabiki. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, niruhusu nami nichomekee kidogo. Hapa limezungumzwa swala la stendi. Wananchi hawa wamekusanyika hapa kwa wingi, wanatamani kusikia habari ya stendi. Kule nyuma kuna eneo limetengwa la stendi na wananchi wameshaliachia. Ni stendi ambayo inahitaji kimkakati zaidi. Tunahitaji zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi ule. Hapa sasa panaonekana center, kwa sababu unapopita kwenda Dar es Salaam unapita mahala hapa kwenda Bariadi, unaendelea na Mwanza. Tunahitaji kupata stendi mahala hapa. Mheshimiwa Rais, mapato ya ndani hayatoshi. Tunaomba msaada wako kama mama. Wananchi wanajipanga hapa, mama yangu. Mwezi uliopita kuna wananchi wawili wamegongwa mahala hapa. Mama, inasikitisha. Tunaomba utusaidie stendi hii, wananchi wetu waondoke na ukaa mahala hapa, waende sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya kuendelea kuhimili maisha yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, na nenda la mwisho. Mheshimiwa Rais, niseme la mwisho. Mama yetu, tunajua una huruma. Tunaomba Wizara ya Maliasili ije na mkakati kwa jimbo la Busega, kwa sababu kuna vitisho vingi vya wanyama ambao wanahatarisha maisha ya binadamu kama vile tembo na viboko. Mama yetu, tunaomba mkakati kwa ajili ya hapa, kwa sababu wananchi siku hizi wanalala saa 12. Tunatamani kwa sababu ni mji wa kibiashara, wananchi wa hapa wafanye kazi masaa 24 ili waweze kuiboresha Lamadi na jimbo la Busega. Mama yetu, nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Mbunge oye! Ameyasema yote, si ndio? Haya. Sasa zamu ya mawaziri wangu. Tuanze naibu waziri maliasili, tembo na viboko.
Simiyu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakushukuru kunipa nafasi hii ili niweze kuwasalimia Wanasimiyu, lakini pia kutoa ufafanuzi wa changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususan tembo, lakini pia na viboko. Mheshimiwa Rais, ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana, na si kwa Simiyu peke yake. Maeneo mengi ambayo yamezungukwa na hifadhi, wananchi ambao wanaishi maeneo yaliyoko pembezoni mwa hifadhi, pana changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususan tembo. Na changamoto hizi Mheshimiwa Rais tumeendelea kuzitatua kwa kadri ya uwezo ambao tunaufanya. Moja ya changamoto hizi tumeunda vikosi kazi ambavyo vikosi kazi hivi vimekuwa vikipita kila maeneo ambayo wananchi wanaishi kando kando ya maeneo ya hifadhi, na wengi wameelimishwa namna ya kukabiliana na wanyama wakali. Na changamoto hii Mheshimiwa Rais tumeendelea kuwaelimisha na kuwaomba wananchi kuendelea kuomba kumegewa maeneo yaliyohifadhiwa ni kuendelea kuongeza changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususani tembo na viboko. Na ili Mheshimiwa Rais nikueleze waziwazi kwamba wananchi wamekuwa wakiomba kila siku waongezewe maeneo, lakini kwa wakati huo huo kuna hatari ya maeneo haya kuendelea kuyasogelea ni kuziba njia za wanyama hawa, na wanyama hawa wanaishi kwa kumbukumbu. Mfano tembo. Tembo kama alipita njia ile, babu mjukuu kuna siku atapita pale pale. Tumeendelea kuwaelimisha wananchi, niendelee kuwaomba wananchi, vikosi vitakuja katika maeneo yenu na mafunzo tutaendelea kuyatoa, lakini nawaomba sana kuendelea kuiomba ardhi ya hifadhi ni kuendelea kuongeza changamoto ya wanyama wakali. Lakini nimelipokea hili Mheshimiwa Rais, tunaenda kulishughulikia kwa nguvu zote, na nikuahidi wiki ijayo tu tutapeleka kikosi katika maeneo ya Meatu. Lakini pia nilisemee hili, tumekuwa tukiwasiliana sana na Mheshimiwa mbunge mpaka tumechonga na barabara kuhakikisha kwamba askari wapite katika maeneo hayo ili kudhibiti na kufanya doria ya wanyama wakali na waharibifu. Lakini pamoja na yote, niwahakikishie wanaramadi, lango hili ni la Serengeti na tuna mpango mzuri kabisa wa kuboresha masuala ya utalii katika lango hili. Tutahakikisha tunakinga maeneo haya ili wanyama wakali na waharibifu wasiendelee kusumbua wananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa naibu waziri, ya kuleta vikosi kuja na kuondoka hayo,
Nimelipokea Mheshimiwa.
ili walinzi wa wanyamapori waweko pale muda wote.
Tumepokea maelezo.
Likitokea basi wapo karibu wanawafukuza.
Ni sawa Mheshimiwa Rais.
Weka kituo pale, kama huna watu omba ajira tutakupa.
Nimelipokea Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Waziri anayefuata, mifugo na uvuvi, salimia.
Lamadi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kusimama sehemu ya mkoa wetu wa Simiyu ili kusalimiana na wananchi wa Simiyu, na kwa niaba yao wananchi wa Busega wako mbele yako. Mheshimiwa Rais, sisi umetupa kazi kukusaidia upande wa mifugo na uvuvi. Upande huu wa Busega tunashughulika na uvuvi, lakini pia tunashughulika na mifugo. Mheshimiwa Rais, mahali hapa tunajenga mwalo ambao utafanyika kuwa sehemu ya kupokelea samaki, lakini pia na soko dogo pale panapoitwa Ihale. Tumeshatumia milioni 162 na ujenzi umefikia 80% sasa hivi. Tunajenga kituo chetu kama ambavyo umeelekeza upande wa maliasili, kituo cha hifadhi za maliasili za uvuvi. Hapa pia tuna jengo tunajenga ili iwe ofisi itakayotumika kuwaelimisha wananchi juu ya uhifadhi wa rasilimali zilizoko kwenye maji na namna ambavyo watazitunza. Tumetumia milioni 245 na ujenzi pia uko 80%. Mheshimiwa Rais, umetupa kazi kuangalia mifugo na uvuvi kwa nchi nzima. Kwa nchi nzima, kwa upande wa mifugo tunaendelea na kuweka miundombinu itakayosaidia mifugo yetu iwe salama. Kwa nchi nzima tuna majosho 168 tunayajenga sasa hivi, na katika nchi nzima yamefikia ngazi ya 60%, na kwa mkoa wa Simiyu tunayo majosho 21, takribani majosho matatu kila jimbo wanayo kwenye mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea na kazi ya kufanya kwenye kuwasaidia wavuvi wetu hasa wanaovua kwenye maeneo ya ziwa. Tumeamua kufanya strategic environmental assessment ili kuwasaidia wananchi waishio kando kando ya ziwa, kwa sababu kazi hiyo ni gharama kubwa. Tumeweka pembeni milioni 164 tufanye strategic environmental assessment kwenye eneo lote la ukanda wa ziwa ili kuwasaidia wavuvi waweze kuvua kwa kutumia vizimba. Na mkoa huu wa Simiyu na mkoa wa Mwanza wako mstari wa mbele kuwahamasisha vijana ili wajiunge na pamoja ili waweze kupewa vizimba kando kando ya bahari. Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kukusaidia kwenye swala hili. Mwakani tunapoenda kwenye budget, tunataka kufanya mambo makubwa upande wa bahari, lakini pia upande wa ziwa. Upande wa bahari tunataka tuweke bandari ya uvuvi kule Lindi, lakini pia tunanunua meli mbili, lakini pia tunataka kuendelea kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo, hasa wamama upande ule wa pwani wanaofanya shughuli za mwani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kutuunga mkono, na sisi tunaendelea kufanya kazi. Tunaahidi hatutakuangusha, tutafanya kazi hiyo kwa akili na ufahamu wetu wote, ili kusudi uliloliweka la kuongeza kipato cha wavuvi na wafugaji kwenye nchi hii liweze kufikiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante. Mungu akubariki sana.
Asante sana waziri wa maji. To assessment ni tathmini ya kimkakati ya mazingira, ndiyo maana yake.
Lamadi, Lamadi, tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na asiyenyoosha mchawi huyo kwa maendeleo ya Lamadi.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan oye! Chifu Hangaya bomba si bomba! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, itoshe tu kusema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Mheshimiwa Rais, hapa Lamadi, wakati wa ziara za viongozi tukiwa tukipita kama hivi, waziri wa maji alikuwa tumbo joto. Lakini kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wako kwa maana wasaidizi wako tumekuelewa na serikali ya kutenda. Mheshimiwa Rais, hapa tulikuwa tuna changamoto ya maji, mradi wa bilioni 12. Wapo baadhi walitaka kunizingua, lakini kijana wako ulinipa maelekezo, yoyote atakayezingua wewe zingua na naye. Tulifukuza ofisi nzima, leo mradi umekamilika na wananchi wanapata maji. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji umeweta kwa ajili ya kuwasaidia wanalamadi. Niwaombe mkurugenzi wa mamlaka ya maji na watumishi wa mamlaka hii ya maji Lamadi, asitokee mtu. Tunatambua kabisa ni haki ya mwananchi kupatiwa maji na ni wajibu wa mwananchi kulipia bili za maji, lakini bili ambayo atakayopewa mwananchi isiwe bambikizi, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Rais, nchi yetu ya Tanzania imejaliwa na Mwenyezi Mungu, ametujalia sana. Tuna rasilimali za maji juu ya ardhi na chini ya ardhi, mita za ujazo bilioni 126, bilioni 105 juu ya ardhi na bilioni 21 chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, si maeneo yote utakayopita ukichimba visima watu watapata maji. Maeneo haya ya Simiyu serikali imepoteza fedha nyingi kwa ajili ya uchimbaji wa visima, lakini maji tulikuwa hatupati. Mheshimiwa Rais, eneo hili la Simiyu Mwenyezi Mungu amelijalia juu ya uwepo wa ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, uwekezaji wa miradi hii mikubwa inahitaji pesa nyingi. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais, wewe ni rais mwenye usubutu. Umetoa maelekezo na mahusiano yako mazuri. Mradi ule wa mabadiliko ya tabia ya nchi sasa tunakwenda kutekeleza bilioni 444, sio mchezo. Mama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho, ndugu zangu wana Simiyu, sina maneno mengi sana ya kusema. Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mna wabunge majembe majembe mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana kwa waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Simiyu. Tunataka tuwatie moyo waheshimiwa wabunge wa mkoa huu. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa mkoa huu wa Simiyu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, ukisoma tenzi za rohoni zinasema, adui akiniuzi nami nikisumbuka, Mungu huvigeuza vyote huwa baraka. Mheshimiwa Rais, kazi ya kuwatumikia Watanzania sio kazi nyepesi. Mheshimiwa Rais, yawezekana unajitoa kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Wapo baadhi ya watu watakukatisha tamaa. Nikutie moyo Mheshimiwa Rais, usikate tamaa. Leo ukirudi nyumbani, naomba usome Ezra inasema, inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Nakushukuru Waziri wa Maji, nakushukuru sana. Waziri wa Mambo ya Ndani.
Lamadi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wenzangu wote mlioko hapa, na wasalimu kwa salamu za jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Batila Wankaruka. Mheshimiwa Rais, Naona kila anayekuja hapa anajilabu, anasema vituo vya afya vimemwaga kama sijui njugu, mwingine anasema sijui zahanati, mwingine shule, mabarabara, kila pahala nchi hii unapoenda wewe unasikia vurugu za Mama Samia. Mama Samia we! Sasa nikasema na mimi niseme nini? Kwani sina cha kusema? Na mimi ninacho. Kwa hiyo sitaki mjilabu peke yenu bwana. Waziri wa maji kajilabu. Na mkuu wa mkoa, wabunge na kadhalika. Shukuru sana. Kwanza kwa kazi kubwa sana uliyofanya toka ulivyoingia madarakani ya kuviimarisha vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Na mimi ni shahidi kwa vyombo ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa muda mrefu sana walikaa hawa askari bila kupandishwa vyeo. Toka kuingia wewe madarakani, Mheshimiwa Rais, umepandisha vyeo zaidi ya askari 34,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kama kwamba hiyo haitoshi, ukaona kwamba nihitaji kuongeza nguvu ya askari hao, mzigo pengine ni mzito labda, ukatoa nafasi za ajira karibia 6,000 kwa askari wapya wa vyombo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, tunatambua juu ya mambo mengine mengi ambayo sitaki kuyazungumza hapa kutokana na muda, ambayo umeshaanza kuyafanya, lakini yapo katika mipango yako na maelekezo uliyotupa ya kuhakikisha vyombo vyetu vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi na vyombo vingine vyote vinafanya kazi zake katika mazingira mazuri zaidi, vinafanya kazi kisasa. Kwa hiyo nitashangaa yeyote katika vyombo hivi akengeuke, itakuwa ni jambo la ajabu mno. Mheshimiwa Rais anawajali sana na anawapenda. Lakini Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Wananchi, haya mambo yote yaliyozungumzwa hapa na kila mtu na yote ambayo tunayaona, ambayo mimi ni shuhuda. Ni shuhuda kwa sababu kabla hapa sijakuwepo hapa, nilishiriki. Wakati nipo Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo. Akasema hii fedha kwa mfano hii ya Uviko hii, najua Mheshimiwa Rais akasema nakuelekeza nyinyi, wewe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wewe naibu wake anamsaidia, nataka mwende mkajadiliane. Na mimi maelekezo yangu nimeshawaelekeza hao ambao wanatoa hizi fedha kwamba sisi Tanzania tunataka fedha hizi tuzitumie kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu, kwenye uwezeshaji na kadhalika. Hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Samia. Lakini kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya na wananchi mnaiona, haiwezi kuwa na maana yoyote ikiwa nchi yetu haitakuwa salama. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwanasihi sana sana Watanzania wenzangu. Kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi. Yuko mtu labda akichukuliwa mwanamke wake anachukua panga anamkata mtu shingo. Mwingine leo amedhulumiwa sijui kitu gani, anachukua shamba. Mwingine anakwenda kwa mganga anadanganywa, anaenda kumchinja mwenzake. Mambo haya kwanza hayafai, kinyume na mafundisho ya dini zetu zote. Lakini nakwambieni waheshimiwa wananchi, kama hamjui, hakuna mtu yeyote ambaye atatoa roho ya mwingine atakayebaki salama. Mtu ambaye atatoa roho ya mtu, adhabu yake kwenye mahakama ni moja kubwa, kwamba na yeye atanyongwa, na kama kapona pona zaidi, basi ni jela miaka yote. Sasa fikirieni, unawekwa jela maisha yako yote, umeacha familia na mazingira mazuri kama haya kwa kujitakia. Kwa hili naomba nisisitize tushirikiane, na bahati nzuri nimeona hapa viongozi wa dini, nimeona machifu, mashehe, maaskofu, wazee, viongozi wa mitaa, sote tushirikiane kukemea tabia hizi na tushirikiane kudhibiti. Jambo hili linatuchafulia heshima nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anakosa usingizi. Inamuuma sana kuona ikiwa hata raia wake mmoja leo anapoteza maisha kwa sababu ambazo ni zinasababishwa na watu wengine kwa tamaa zao ama kwa roho ambayo mbaya. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru kwa fursa hii.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Waziri TAMISEMI.
Lamadi oye!
Busega oye! Simiyu oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mwadira wa mama wana wa mayo Iminza Mwala sana. Mheshimiwa Rais, mimi nianze alipoishia Mheshimiwa Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani, na mbele ya wananchi hawa nikupongeze sana kwa namna ambavyo ulituongoza na kutuelekeza kutumia mkopo wa Shirika la Fedha Duniani, kwani nchi nyingine zilitumia fedha hizi kwenye mambo ambayo yanaisha leo. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako fedha trilioni 1.3 uliwekeza taifa letu kwamba tuwekeze kwenye vitu ambavyo vinadumu kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, ulituwezesha kujenga madarasa 12,000 nchi nzima kwenye sekondari zetu ili kupunguza msongamano wa watoto wetu kwenye madarasa. Makofi kwa rais wetu Mama Samia. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ulituwezesha kujenga madarasa 3,000 kwenye maeneo ya mbali ili watoto waweze kwenda shule. Wale watoto ambao walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali mrefu, madarasa haya 3,000 yamewezesha watoto wetu kwenda shule. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wazazi na walezi wenzangu, hatuna kisingizio, tupeleke watoto shule, madarasa yanatosha na kuna ziada ya madarasa. Makofi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu, kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Simiyu, zaidi ya fedha bilioni 126 umezileta kwenye mkoa wa Simiyu, na kwa sekta ya elimu peke yake Mheshimiwa Rais, bilioni 14.32 zimekuja kwa ajili ya kujenga madarasa ya sekondari 618, mabweni kwa wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum, lakini pia shule shikizi 90. Lakini kwenye sekta ya elimu peke yake mkoa wa Simiyu, kwa kipindi kifupi ambacho umekuwa madarakani Mheshimiwa Rais, ziada ya fedha ambazo zileta kwa ajili ya kupunguza upungufu wa madarasa kwa watoto wetu, mkoa wa Simiyu umepokea bilioni 38.16 kwenye sekta ya elimu peke yake. Mheshimiwa Rais, niungane na mbunge wa Busega, mbunge Machachari Songe, kwa mkoa kwa jimbo la Busega tayari ulitupatia fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vitatu na umetuelekeza kufika mwezi wa 5 vituo vya afya vyote hivi viwe vimekamilika kote nchini. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia hata hapa Busega tutahakikisha hivyo vituo vya afya vitatu vinakamilika na wananchi hao wanapata huduma. Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, umetuelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha vituo vya tiba vyote nchini ambavyo vimekamilika tunaleta vifaa kwa ajili ya kuboresha huduma nchini. Maelekezo hayo ulishatupatia na nashirikiana Mheshimiwa Ummy, Waziri wa Afya, kuhakikisha kupitia MSD vifaa hivi vinanunuliwa kwa wakati kwa fedha ambazo umeshazitoa ili wananchi hao wapate huduma bora ya afya. Mheshimiwa Rais, pia kwa upande wa TARURA, uliponileta kwenye Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ulinielekeza kubainisha changamoto ambazo zinafanya TARURA isitoe huduma bora vijijini, kuleta mawasiliano ya barabara. Mheshimiwa Rais, kazi hii tumeshaifanya. Tumekuta upande wa TANROADS wanao utaratibu kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata, huwa wana utaratibu kwamba bajeti iliyopita haiwezekani bajeti inayofuata ikaja pungufu ya 60% ya bajeti iliyopita. Kwa hiyo utaratibu wa kuanza manunuzi huwa unaanza mwezi wa 4 ili mwaka wa fedha unapoanza Julai 1, basi utaratibu wa kupata wakandarasi na kusaini unaanza ili wakandarasi waende site, kuepukana na changamoto ya wakandarasi kwenda site wakati mvua inanyesha, kwa sababu haina tija na wananchi wamekuwa wakilalamika. Mheshimiwa Rais, jambo hili kwa maelekezo yake tumeshaweka utaratibu na kuanzia mwaka huu utaona ufanisi mkubwa ndani ya TARURA kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwakumbusha wananchi wa Lamadi, mkoa wa Simiyu pamoja na Watanzania wote, lipo zoezi la sensa mwaka huu. Niwaombe sana kila mmoja wetu ashiriki zoezi la sensa, kwa sababu sensa inatusaidia kubainisha mahitaji ya wananchi wetu kwenye kata, vijiji na mitaa yetu, Ili huduma za maendeleo ya jamii tuweze kuzileta kulingana na ongezeko la watu na mambo mengine. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha Watanzania swala la sensa ni jambo zuri kwetu, kila mmoja wetu shiriki, ili mikakati mizuri na jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu anatuwezesha. Mnaona kila kuchao miradi mingi inatiririka kwenye halmashauri kwa ajili ya kwenda kuboresha huduma kwenye vijiji na mitaa yetu. Basi tushiriki sensa ili utaratibu wa serikali uendelee kuboreshwa katika kuleta mipango ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Nakushukuru waziri. Mkurugenzi mkuu shirika la reli Tanzania, waliambiwa huyu mama anasimamisha miradi yote ya reli. Hebu tuambie hali ikoje?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza na mimi nikushukuru sana kwa kunipa hii fursa. Mheshimiwa Rais, mimi ni mkazi wa Simiyu, kama kilomita 46 kutoka hapa ndio nyumbani. Lakini Mheshimiwa Rais, umenisimamisha hapa kwa shughuli moja tu. Kwanza kuwapa taarifa au habari wa Tanzania wenzetu kwamba mradi wa reli, Mheshimiwa Rais, ambao hivi karibuni kwa watu wa Mwanza nafikiri mlishuhudia Juni, Mheshimiwa Rais alituwekea jiwe la msingi pale kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama wananchi walivyoona, tarehe 28 Disemba mwezi wa 12 Mheshimiwa Rais tena alishuhudia utiaji wa saini wa kutoka Makutupora kuja Singida. Kwa maana nyingine kipande kilichobaki sasa hivi ni kilomita 165 tu. Na chenyewe Mheshimiwa Rais umeshatupa tayari maelekezo ya kuanza, na tunapozungumza sasa hivi hatua za kimanunuzi zinaendelea, na ikiwezekana ndani ya mwezi huu wa pili tutakuwa tumeshapata mkandarasi wa kutoka Tabora kuja Isaka. Maana yake ni nini? Maana yake sasa reli inajengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Lakini Mheshimiwa Rais, kuishia hapo tu, ninapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, tunaandaa tena, tuko kwenye manunuzi, hatua za manunuzi za kutoka Tabora kwenda Kigoma. Maana yake sasa reli inajengwa kutoka Dar es Salaam Mwanza, kutoka Dar es Salaam Kigoma. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kwa Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Waziri wa Maji hapa amezungumza kwamba unafanya mambo makubwa sana katika taifa letu, lakini wale watu wachache wachache wakosekani wanaopita pita kule wanasema miradi mikubwa imesimama. Miradi mikubwa haijasimama. Na ninapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, nilikwambia tarehe 28 Disemba, mkandarasi hadai pesa yoyote ile, na serikali yako Mheshimiwa Rais inamdai kazi mkandarasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naamini kwamba wananchi wanajua, na hapo napozungumza Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kutoka Isaka Mwanza kwenda Isaka unaendelea na tuko zaidi ya asilimia 4.27. Kwa maana ya makambi tumeshamaliza ujenzi. Alikuwa ananiambia Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Ndaki, pale Malampaka tuna kambi yetu kubwa sana ya ujenzi. Hakuna watu hawana hata mahala pa kukaa, inabidi sasa watoe kwenda Maswa. Maana yake nini Mheshimiwa Rais? Maana yake wananchi wa pale, uchumi wa pale, mzunguko wa pesa ni mkubwa sana. Ukienda Malampaka sasa hivi hapatoshi. Lakini Mheshimiwa Rais, ujenzi huu wa kutoka Mwanza kwenda Isaka unaihusu huu mkoa huu wa kwetu. Tukushukuru sana kwa hili Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya kwamba pale Malampaka tutakuwa na kituo kikubwa cha mizigo. Lakini vile vile pale Malampaka tutakuwa na kituo kikubwa cha abiria. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba magari ya wasafiri wa kwenda ukanda huu wote wanaenda Malampaka, wanachukua treni masaa chini ya 7 huko Dar es Salaam. Maana yake mtatumia kile kituo, ndio maana tufanye kiwa kituo kikubwa.
Lakini Mheshimiwa Rais, tuna kituo, tuna vile vile tuna kituo cha mizigo. Maana yake watu wa huku wote watachukulia mizigo yao Malampaka, kwa sababu kwa kupitia Malampaka unakuwa umepunguza kama kilomita 200 kwa watu wanaokaa Mara huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, miradi inaendelea vizuri sana, na kama nilivyozungumza mpaka sasa hivi mradi kwa sasa tumeshaanza, lakini vile vile hata ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora tayari tumeshaanza kwenye mobilization. Na hivi karibuni Mungu akipenda tutakuita kwa ajili ya kusaini mkataba wa kutoka Tabora kwenda Isaka. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, watu wa Simiyu reli hii ina maana gani? Maeneo yetu hapo Mheshimiwa Rais ni wakulima na wafugaji. Ng'ombe tangia huko nyuma toka tulaga ng'ombe, si ndivyo? Tunaswaga ng'ombe kutoka hapa mpaka wapi? Sasa reli ina maana gani? Maana yake ni kwamba sasa
Ongea kilugha wakuelewe mheshimiwa.
asante sana Mheshimiwa Rais. Eng'ombe tukaswagaga kuingira kuno mpaka ngwani yangu. Babu zetu betagenegeko. Babu baba pyabose. Kwa hiyo haha maana yake ke eng'ombe tokosisenza kono tobachalera nyama. Tobachalera nyama. Mheshimiwa Rais, nawaambia kwamba badala ya kuswaga ng'ombe mpaka Dar es Salaam, tutachinja, tutakuwa na machinjio hapa, tutapeleka nyama Dar es Salaam. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais anachokifanya? Maana yake sasa ng'ombe yako inakuwa na thamani, eloko ja nyama tofauti na kuko ja ng'ombe, inaongeza uchumi. Ekyakabiri, amazao ni wakulima. Kwa maana yake kwamba ehaha loro etumba lelele kuchale miliko yako mara mpaka upakeja uchala ngwani ku masoko. Maana yake ule thamani ya mazao iso ikujeke ikuongeza kango ekololo echo kuitako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais,
Na mimi ni Msukuma wa Kizanzibari naelewa.
asante sana Mheshimiwa Rais. Najua Mheshimiwa Rais umenichomekea hapa, inawezekana sikustahili kusimama, lakini nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Simiyu oye! Si mnaona matunda ya Simiyu haya? Yanatusaidia kujenga nchi, si ndio? Watafanya uzuri zaidi mkiwapa nguvu nanyi mkichapa kazi. Sasa baada ya kusikiliza, tumebakisha waziri gani? Wamemalizika? Tunakwenda kwenye sherehe za Chama cha Mapinduzi miaka 45. Kwenye msafara wangu niko na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, apande awasalimie. Lakini zaidi ni kwamba tunayoyasema yote ya maendeleo, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye alituambia ikifika 2025 haya yawe yametekelezwa. Katibu mkuu, karibu sana.
CCM oye! Lamadi oye! Wote nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu. Haya, twende kushoto. Samia oye! Samia oye! Samia maendeleo! Samia maendeleo! CCM oye! Lamadi oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza nishukuru kwa kunipa fursa ya kusalimia wananchi wa Lamadi. Mheshimiwa Rais, siku tatu zilizopita sisi tulikuwa kwenye ziara hapa na Secretariat ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa, na kwenye wilaya hii pamoja na wilaya zote tulifika. Tumekuja tukaona mambo mengi. Mimi nilikuwa na jambo moja tu ambalo lilikuwa ni ombi kwako Mheshimiwa Rais mbele ya wananchi hawa, kwa sababu waliniomba wakiwa kwenye vikao tulivyofanya nao. Ni moja tu. Mheshimiwa Rais, kuna fedha za mfuko wa TASAF ambazo zinatolewa kwa ajili ya watu wasio na uwezo, na tuna mabalozi ambao wao wamepewa fursa ya kuongoza kwenye maeneo yao, lakini wana changamoto. Kwa kuwa tu mabalozi hawapewi fursa wao Kunufaika na mfuko huu kama hawana uwezo. Kigezo eti wao ni viongozi. Sasa mabalozi wetu walituomba wakasema, Mheshimiwa Katibu Mkuu umekuja, tufikishie kilio chetu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba kwa wale mabalozi wasio na uwezo na wao waangaliwe kama wananchi wa kawaida, kwa sababu na wao wana fursa. Wanasema itafikia mahali kwa sababu ya mfuko watakimbia ubalozi ili waende akanufaike na mfuko. Kama hana uwezo anufaike moja kwa moja, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili, tulipita kwenye mkoa mzima huu wa Simiyu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tukupongeze sana wewe pamoja na serikali kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Rais, mkoa huu umebadilika sana. Ukienda Itilima ambapo tulienda miaka kama 8-9 hivi iliyopita, ukienda leo utafikiri upo sehemu nyingine, sio ile Itilima ya enzi hiyo. Sasa hivi kila eneo shughuli za maendeleo zinaenda kwa kasi kubwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, umenipa fursa na mimi nitumie muda huu kuwakaribisha sana. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5 hii tunayoendelea nayo. Kina ilani yake ina kurasa 303. Humo ndani ndio kwenye ahadi zote ambazo zinatekelezwa na mawaziri. Mmesikia kuhusu maji, mmesikia kuhusu barabara, mmesikia kuhusu elimu, mmesikia kuhusu afya, mmesikia kuhusu uvuvi, mifugo pamoja na mambo yote. Ndugu zangu, chama hiki ni chama cha miaka mingi, kinatimiza sasa miaka 45. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Rais, mwaka huu pia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baba wa taifa letu hayati Julius Kambarage Nyerere anatimiza miaka 100 toka alipozaliwa. Kwa mapenzi yako Mheshimiwa Rais, uliamua sherehe ya maadhimisho mwaka huu ifanyike mkoani Mara, kwenye mkoa ambao baba wa taifa alizaliwa na kukua. Mheshimiwa Rais, niwakaribishe sana wanalamadi, wanasimiyu kwa ujumla. Twendeni kesho tukashirikiane na kuungana kwa pamoja kumwenzi baba wa taifa, kuadhimisha miaka 45 ya chama chetu, chama chenye historia kubwa, chama chenye mizizi na chenye dhamira ya kuwaletea wananchi maendeleo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Katibu Mkuu, kabla hujateremka, hili la mabalozi ni mzigo wako, usiutupe kwetu serikali, ni mzigo wako. Tutauzungumza chamani, mabalozi tunawabebaje? Lakini ndugu zangu mabalozi tutawafikiria kupitia chama chenu, kwa sababu ndicho kinachowatuma, si ndio? Kwa hiyo mabalozi tutawabeba kupitia chamani. Katibu Mkuu, ni mzigo wako, asante sana. CCM oye! Kuna mkurugenzi wa halmashauri yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Haya, hebu sogea huko. Haya, wala sitaki useme, usiogope, tulia hapo hapo. Ndugu zangu wa Simiyu, Simiyu oye! Lamadi oye! Busega oye! Sasa naambiwa kulijengwa madarasa mkachangishwa ng'ombe ng'ombe. Wale waliochangishwa ng'ombe au fedha mikono juu. Hakuna waliochangishwa? Hakuna eh? Haya, watoto wameanza kwenda shule, si ndio? Mmeambiwa shule mlipe? Hamjaambiwa mlipe? Haya, kuna watu walipita wakawaambia elimu kuwa bila malipo, mwisho huyu mama alipokaa. Sasa huu ni uthibitisho kwamba wale ni nani? Haya, mmesema nyie, sijasema mie. Haya, kwa mkurugenzi amesema mkuu wa mkoa, pesa nyingi zimemiminwa ndani ya Simiyu, ndani ya halmashauri yako na halmashauri nyingine. Kituo mnachotoka nimeshatengua wakurugenzi wanne kutokana na ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha.
Kwako sijasikia. Naomba sana fedha zinazoshushwa zisimamie, waambie wenzio wa halmashauri nyingine kwamba fedha hii sio ya kuchezea, vinginevyo unapoteza ajira, unakwenda kukaa nyumbani na mambo yanaendelea. Kwa hiyo chapa kazi mkurugenzi, na nimefurahi kwamba ni mama na umefanya vizuri, hongera sana. Lakini ndugu zangu, mbali yaliyosemwa na mawaziri hapa kwa mwaka huu, msimu uliopita wa kilimo, serikali ilitoa bilioni 56 kununua pembejeo na mambo mengine kwa ajili ya pamba, na tuligawa bure, au mlilipishwa? Tuligawa bure, si ndio? Hiyo ni ishara kwamba serikali yenu inataka wakulima, wafugaji na wavuvi wafanye kazi zao kwa vizuri na kuinua kipato chao. Sasa ile iliyogaiwa bure sio kwamba na sisi serikali tuligaiwa bure. Tulinunua kwa bilioni 56 na tukawagaia wakulima wote wa pamba kanda yote ya Ziwa. Kwa hiyo unapojisifu mkuu wa mkoa hapa kwamba mmezalisha vya kutosha, ni kutokana na jitihada hizo za serikali. Mwaka huu mmepata bure, hamkununua. Na kwa sababu mmezalisha vizuri, na msimu ujao mambo yatakuwa hivyo hivyo. Simiyu oye! Haya, mambo mengine mawaziri wamesema kama kuna changamoto tutazichukua tukazifanyie kazi. Lengo letu ni kuona kwamba huduma zinafika kwa wananchi wetu, maendeleo yanawafikia wananchi wetu. Tanzania yetu inapata kiwango kikubwa cha maendeleo na kukaa vyema kwenye ramani ya dunia. Ndicho tunachofanya serikali yenu, na hakuna aliyeko hapa kwa yeye mwenyewe binafsi, lakini tupo kuwatumikia nyie. Wakuu wa mikoa, wakuu wa mawilaya hawa wote wapo kuwatumikia nyie. Kama kuna mkuu wa mkoa anatetereka, mkuu wa wilaya kidogo haendi vizuri, tuambieni. Tumewaleta watumikie watu. Kwa hiyo kama wanatetereka tuambieni, tutaleta wengine. Tunao wengi kwenye akiba huko. Mmesikia wakuu wa wilaya? Kwa hiyo chapeni kazi. Ndugu zangu wa Simiyu, tumesema tusimame tuwasalimie. Tumewasikia, mmetusikia. Tunaomba sasa ya stendi ipo. Mkuu wa mkoa amesema bilioni 1 na mamilioni kidogo. Hiyo ni pesa ndogo kwa serikali. Stendi ipo. Stendi ipo. Na nimeambiwa hapa eneo hili la Busega ni wafanya biashara. Kwa hiyo mbali ya stendi tutajenga na soko la wafanya biashara. Wale wafanya biashara ndogo ndogo, wafanya biashara ndogo ndogo, naomba muwe wastahamilivu kidogo. Kuna mradi mzuri sana wa kuwatia nguvu na kuwekea maeneo mazuri ya biashara. Tukifanikiwa, Tanzania itakuwa na maeneo mengi kwa ajili ya wafanya biashara wadogo wadogo. Watajengewa maeneo ya kufanya kazi zao masaa 24. Mtu achoke mwenyewe. Simiyu oye! Wafanya biashara oye! Haya, sasa tunaomba mturuhusu tuendelee na safari, nanyi mbaki mmebarikiwa. Asanteni sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Channel 10, hayo ni matangazo ya moja kwa moja kutokea kule mkoani Simiyu katika eneo la Lamadi ambapo Mheshimiwa Rais akielekea kule Mara katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sasa nikukaribishe kwa ajili ya habari zetu za mchana. Takusomea habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Jina langu naitwa Hanifa Roy, karibu tuende pamoja mpaka tamati. Rais wa